Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu. Natumai siku yako imeanza njema. Natumai Mungu anakuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe tangu uamke hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Kwanza kabisa ningependa nikujuze kwamba ni neema. Kuhubiri neno la Bwana ni neema. Sichukulii kama jambo la kawaida. Ni Mungu ametunuku neema ya kushiriki neno lake. Ndiyo maana kila siku nafurahia kushiriki neno la Bwana. Leo ningependa niongelee jambo ambalo linapungua sana. Kuna kitu ambacho kinafanya makanisa inang'ang'ana sana. Ukiangalia kuna mabango kila mahali ya crusade, crusade, crusade. Kuna mng'ang'ano sana. Na kitu ambacho naongelea itasaidia sana hiyo kung'ang'ana ipungue. Utapata watu wanajituma sana. Kuna watu wengi wanajituma, baadaye wanaachilia huduma. Kuna wengi wanaekeza, wananunua vyombo, wanauza kwa bei ya hasara. Wanaenda pale, wanakomboa vyumba, wanafunga kanisa, wanarudi kwa biashara. Najua umetazama mahali ambapo unaishi. Umeona huduma nyingi ambazo zimefifia. Umeona watu ambao wameinua mikono wakasema huduma na sisi tuende njia pana. Kitu ambacho kinapungua ni tunakosa kumpa Mungu tukufu. Vitu ambavyo tunafanya, tunafanya kwa mawazo yetu. Tunafanya tukiangalia masilahi zetu. Tunafanya kila kitu kusudi tufaidike. Hatuangalii faida ya Mungu. Kila kitu ambacho tunafanya hatuweki pale faida ya Mungu. Hatuweki masilahi ya ufalme wa Mungu. Wakati ambapo unafanya kitu na uhusishi Mungu, ujue pale itakuwa na tatizo. Wakati pale umejitahidi, umewekeza pale, unajua kuna watu wengi sana, hata mimi watu wengi wameni approach, wananisongelea, wananiambia tuende tuanzishe kanisa, tutapata pesa nyingi. Unaona hiyo madhumuni si madhumuni ya Mungu. Kuna wengine wanasema siwezi kuanzisha kanisa mahali hapa, na pengine wito wako ni ya mahali pale, kipawa chako ni ya mahali pale, uzoefu wako na uwezo wako inawezana pale, lakini wewe unasema mimi lazima tu nipeleke pale mjini, maana pale mjini kuna watu wengi sana. Maana wewe haufanyi kuangalia matakwa ya Mungu, hauangalii Mungu anataka namna gani. Unaenda pale na kifua. Chochote ambacho tunafanya lazima tuweke masilahi za Mungu mbele. Tumpe Mungu kipaumbele kwa chochote kile ambacho tunafanya. Kiwe kikubwa kiwe kidogo, jiulize, Mungu atafaidika hapa? Mungu atafurahia hii kitu ambacho nafanya? Kwa hii mazungumzo yetu, Mungu angekuwa mahala hapa, angefurahia na hii mazungumzo? Hii mahusiano ambayo tuko nayo, Mungu anafurahishwa? Hii biashara ambayo tunafanya, Mungu anafurahishwa? Hatuweki hisia za Mungu, tunaweka hisia zetu. Ndio maana mara nyingi tunagonga mwamba. Eka hisia za Mungu kwanza. Uliza Mungu kwanza. Tafuta kauli ya Mungu kwanza. Unajua hata rais anataka umfikirie kwanza. Wakati ambapo umefikiria huyu jamaa aone nyi mulimchagua, mkaacha mtu pengine kama wa kabila fulani, mliacha mtu wenyu mkamchagua. Huyu mtu anaanza kuwa na furaha nanyi, anawafanyia miradi nyingi, maana ameona pale iko utukufu. Watu wamekosa kumpa Mungu utukufu. Vibao ambavyo vinatoka wanasema ni gospel, lakini ukiangalia hakuna utukufu ya Mungu mahali pale. Tunavyoongea, kuna msanii wa nyimbo za Injili anaimba akiwa uchi, anaimba amevalia kaptula. Wengine wanaimba wamevaa mavazi mbaya, na unataka Mungu apate utukufu mahali pale? Kuna wengine kwa madhabahu wanaongea maneno machafu, wanataja sehemu nyeti kwa madhabahu ati wanafunza Wakristo. Mungu anapata wapi utukufu kwa funzo kama hiyo? Mungu anapata wapi utukufu wakati mchungaji pale Nakuru mmoja mkubwa sana anaonekana anafukuza watu, anafukuza watu, kama una pesa amka, enda enda. Na Yesu mwenyewe alisema wale ambao ulinimpa niliwatunza, hakuna aliyepotea, sikufukuza hata yeyote. Unajipata ibada kama ile haina utukufu. Utukufu ya Mungu ni kitu cha maana sana. Utukufu ni kuna watu wameimba, kuna watu wamehubiri, kuna watu wamechapisha. Kuna hii utukufu si jambo geni, lakini wengi wao hatuitekelezi. Tunakosa kumpa Mungu utukufu. Ndio maana maisha yetu inasalia jinsi ilivyo. Utukufu Yesu alituonyesha kwa mfano, akitaka kufanya miujiza, kwanza anatukuza Mungu, kwanza anampa utukufu. Hata akifanya miujiza gani, anashukuru Mungu kwanza. Lakini unapata siku hizi miujiza ni ucheshi, hazina utukufu ya Mungu mahali pale. Twende kwa maandiko, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, twende pale 10 kuanzia mstari ule wa 31. Maandiko yanasema, basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, chochote mfanyacho, chochote ufanyacho, liwe kidogo liwe kikubwa, chochote ufanyacho, ufanye pale kwa wazi ama uifanye faragani, chochote ufanyacho, iwe na ni kula. Unajua kula ndio kitu ambacho kila mtu hula, na kuna watu wanakula kilafi sana. Kuna watu wanakula mpaka unashindwa. Ndio maana wahenga walisema kuna ile table manners. Kuna vile tabia ambayo unafaa ukuwe nao pale mezani kwa ajili ya basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Fanyeni vyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utukufu kisawe chake ni enzi. Chochote unafanya kimpe Mungu enzi na utukufu, impe hadhi, impe taadhima, impe fahari. Ile kitu ambacho unafanya, Mungu anapokea fahari. Mungu anafurahia na chochote ambacho unafanya. Kisawe kingine cha utukufu ni heshima. Mungu anapata heshima kwa vitu ambavyo unafanya, na nitakuwa na kuonyesha jinsi utukufu ilivyofanya, jinsi utukufu inafanya kazi. Ndio maana unastahili kumpa Mungu utukufu. Unastahili kumpa Mungu utukufu. Tukiendelea kwa kunywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kula. Mwaka huu kuna kongamano ilialikwa ya wachungaji. Tumeenda pale, tuko na mabango, kila mtu amejiandikishia pale. Unajua kama kuna kitu Mwafrika anapenda sana ni sifa na cheo. Wengine wamejiandika maaskofu, wengine wamejiandika mitume, wengine wamejiandika wahubiri, wengine wamejiandika evangelist, wamejiandika, yani watu wamejiandika hizo madaraka. So nilikuwa pale, Matangazo, yule ambaye anapanga ratiba anasema eka simu yako vizuri, maana hapa simu zinapotea kupotea, simu zinamea miguu. Nikajiuliza, wewe umeenda pale upate ufahamu, upate pale jinsi ya kuwezesha huduma yako inoge, unaenda pale kuiba. Ni utukufu gani unampa Mungu? Utukufu gani? Ukienda pale upatikane na simu ya wenyewe, ni utukufu gani? Watu wanaiba. Kaa kuna mahali watu wanaiba siku hizi ni kanisani. Mtu anaingia kwa mkoba ya mtu anaiba. Wakati ule mama ameenda kuimba pale, kuna jamaa pale anapitisha mkono anachukua kitu kwa mkoba wake. Ni utukufu gani? Unajua kuna watu wanaenda kanisani badala kumpa Mungu tukufu, wanaenda pale wanatoka na laana. Utukufu. Kwa hiyo tu hafla hiyo hiyo, wakati wa cha mchana, kuna mchungaji amevaa baka white collar, amejiandika yeye ni mtumishi mkubwa, amejiandika, nafikiria ni sikusoma vyema, lakini amevaa white collar ya kikuani. Huyu mtumishi wa Mungu, unajua watu walikuwa wanapanga foleni na zilikuwa foleni nyingi. Anakuja pale ameshachukua mgao yake, anakula kilafi, chakula inatoka huku, anaharakisha ili aende kwa apange tena foleni. Watu walikuwa wanamwangalia wanasema, jamani, huyu mtumishi wa Mungu mahali anatoka, kwani hawaoni chakula? Inakosa kuwa na utukufu. Maana kuna mtu pengine anachukua video alafu jione mtumishi baba yako wa kiroho anakula kilafi, anakula kana kwamba haoni chakula. Inakosa utukufu. Ndio maana Biblia inasema hata kwa kula ukule na utukufu, umpe Mungu utukufu. Kwa hiyo jinsi unakula, vijana wanasema vile unakatuma, ukule na utukufu ya Mungu. Hata vile unakunywa, sisemi kukunywa pombe, sisemi kukunywa chang'aa, atukunywa kwa utukufu wa Mungu. Unajua kuna watu siku hizi kwa vilabu wanabariki pombe kabla wanywe, wanasema hata Yesu alibadilisha pombe ikawa vinyo. Kuja tuwafundishe. Ndio maana tuko na shule ya theolojia, tukufundishe mambo hayo kwa undani na utendeti. Tutakuonyesha ni nini iliendelea mahali pale, na tutakuonyesha jinsi ilivyo Biblia msimamo wake kuhusu vileo. Wakati unakunywa hiyo chai, utukufu ya Bwana ipatikane mahali pale. Kuna siku hiyo hiyo tu sherehe tu ya wachungaji, kuna wamama wa makamu hivi, watu wako pale, watu wanatangamana, watu wanabadilishana zile jinsi ya kuwasiliana, networking. Uende pale ujenge uhusiano. Wamama pale wanaingia kwa mapipa, wanachukua machupa ambayo watu wamenyonya nyonya. Unaona wamama wanang'ang'ana, wanatoa machupa kwa mpaka unajiuliza, jamani, si ungeongoja watu warudi ndani, alafu jitokeze pale uambie ule mtu, tafadhali niekee chupa kadhaa, nitakuja baada ya hii kongamano, nitakuja nibebe. Wamama wameng'ang'ana kwa mapipa mpaka unajiuliza, hii utukufu gani kwa hapa? Kuna mtu pale anaona wale wafanyikazi wa hiyo kanisa, maana ni kanisa kubwa, wanaona wachungaji wanajifanya namna gani. Wachungaji hawana heshima. Mahali kongamano kama hiyo, matangazo ya wizi inatokea wapi? Tunakosa kumpa Mungu tukufu kwa mambo madogo. Mchungaji, wakati ambapo unaanza mahusiano mbadala, unaenda na wasichana wa wenyewe, unaanza na kwenda na wasichana wa kwaya, alafu baadaye unawapachika mimba. Hiyo inakuwa ni aibu kwa Bwana. Mungu hapati fahari, Mungu hapati heshima, Mungu anakijeliwa. Mungu wakati huu wa Kristo tumekosa kumpa Mungu tukufu, ndio maana tunadharauliwa.
Injili imekuwa ngumu, maana Bwana hapati utukufu, anapata dharau, hapati taadhima, hapati jaha, hapati heshima. Anafaka pale kwa kiti chake cha enzi, lakini inakuwa ni huzuni, maana hapati utukufu. Akitazama chini aoni utukufu. Ndio maana Paulo anaandikia kanisa wa Korintho, chochote ufanyacho kwa kunywa ama kula, uifanye kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Eka Mungu mbele. Wakati unakula, ambia Bwana asanti kwa kunipa hii chakula, na unaikula kwa heshima ili Bwana apate heshima. Wakristo ambiwe, hawa Wakristo wanajifanya vizuri sana. Kuna mchungaji kutoka taifa ya Korea alisema ile kanisa kubwa pale Korea, ukiwa wa hiyo kanisa unaweza kutumia tu hiyo jina kupewa mkopo, maana wale watu wanajiheshimu na wanampa Mungu tukufu. Tabia zao, fikra zao, wako na nidhamu, wapatikani katika zile sakata makashfa, hawapatikani. Ni watu ambao wamenyooka mpaka kila mtu anapendezwa niyo kanisa. Lakini wakati huu watu hawampi Mungu tukufu. Majuzi tu natembea mahali, naona mchungaji fulani anatazama mwanamke, alikuwa jirani yake, lakini anamtazama kwa ile macho ya lust, tamaa kimwili. Alafu wakati huo mama akamfanyia hivi kama ule mtu ambaye anabusu. Nikajiuliza, huyu ni mchungaji? Watu wanamuita mchungaji na anajifanya namna gani? Jumapili amevaa suti, lakini anatamani mke wa wenyewe. Anafanya mambo ambaye haimpi Bwana utukufu. Maana watu wengi wanaona na wanaona ule ni mtumishi wa Mungu. Utukufu ya Bwana inakosekana. Biblia inatuambia chochote ufanyacho fanya kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Kama ni mahubiri, na ihubiri kwa utukufu ya Mungu. Siwezi kuongeza maneno niongeze ladha, huwezi kusaidia Mungu. Siwezi kuanza zile mauongo ili niweze kukufurahisha. Chochote ufanyacho, eka fikra za Mungu. Jieke mahali ambapo Bwana atafurahia. Leo asubuhi nasikia wachungaji wengine wanasengenya mchungaji fulani, wanasema ule akileta pale kanisa lazima akufe. Nikajiuliza, hiyo mazungumzo Mungu ako pale? Mahali Mungu huko iko uzima, lakini mahali shetani yako ndio iko maafa. Waislamu hawana kinyongo, wakiona msikiti imetengenezwa karibu wanafurahia, maana wanajua wanapata nguvu katika hiyo eneo. Lakini Mkristo akiona kanisa imeinuka, wanakuwa na kinyongo, wanakuwa na wivu sana, wanamwendea kichini chini, wanaanza kusema ule anatumia nguvu za giza. Wanaanza hata wengine wanaanza kusema ule ukienda kwa kanisa ni muabudu shetani. Utukufu ya Bwana ikikuwa juu yako uko sawa. Unajua uzuri ya Mungu, ukimpa anakupa. If you give, you'll be given back. Shaken together, running over, overflowing. Ukimpa Bwana utukufu, anarejesha utukufu kwako. Wakati unamshukuru Bwana, anatenda zaidi. Wakati unampa Bwana heshima, lazima binadamu akuheshimu. Wakati unafanya Bwana akuwe na fahari, lazima ukuwe na fahari kwa hii dunia. Hauwezi kutukuza Bwana na ukose kupata nguvu. Utukufu ya Bwana inabadilisha maisha. Tukisoma kitabu cha Warumi 8:30, Warumi 8:30, wakati unampa Bwana utukufu, hiyo utukufu anakurejeshea.
Ndio maana mwambie Bwana, mpe heshima. Ukimpa Bwana heshima anakuheshimu. Ukimpa Bwana utukufu anakupa utukufu. Ukimpa Bwana jaha anakupa, taadhima atakupa. Mpe Bwana utukufu uone utofauti. 8:30 Biblia inasema, basi wale ambao Mungu aliwateua ndio hao aliwaita. Wakati umekubali Kristo, unakuwa umeteuliwa. Amekutoa kutoka ulimwengu wa giza, anakuweka katika ulimwengu wa nuru, anakuteua kuwa ile taifa teule. Hakuna kitu kizuri kama kumkubali Kristo, maana anakuteua, akuachi vile, anakuteua. Basi wale ambao Mungu aliwateua ndio aliwaita. Mungu amekuita. Mungu amekuita. Mbona uache wokovu? Kwa marafiki zako Bwana amekuita, amekupa rehema. Ndio maana Yesu alisema wale ambao walikuwa kupotea walipotea, lakini wale ambao Mungu alinipa niliwatunza. Kwa hivyo wewe wakati umeitwa, hiyo ni fursa Bwana amekupa, hiyo ni neema Bwana amekupa. Wakati umemkubali Kristo, hiyo ni neema, amekuita, amekuteua. Amekuteua kwa familia yako kama umeokoka, hiyo ni neema, Bwana amekuteua. Na akikuteua anafanya mambo yapi? Na wale hao aliowaita ndio aliwafanya kuwa waadilifu, na hao aliwafanya waadilifu ndio aliwashirikisha pia kwa utukufu wake. Uadilifu. Uadilifu ni kukufanya usiwe na hatia, ukuwe umekamilika, usiwe na dosari. Kwa hivyo Bwana wale ambao aliwateua aliwaita, na wale aliwaita aliwafanya wakuwe waadilifu, na wale ambao aliwafanya wakuwe waadilifu alishiriki nao utukufu yake. Mbona ukose kushiriki utukufu ya Bwana? Utukufu kidogo ya rais inabadilisha maisha yako. Utukufu ya mbunge inabadilisha maisha yako. Utukufu ya mwakilishi ya wadi inabadilisha maisha ya mtu. Sasa tafakari utukufu ya Mungu, kushiriki utukufu ya Mungu. Kwa ajili ulimpa utukufu, anakurejeshea utukufu ili uweze kushiriki na yeye. Mazuri unashiriki na yeye. Kuna makabila ambaye wako na utawala, walijitokeza wakapiga kura. Hivi sasa tunavyoongea, katika mgao ya kazi, au ndio wako wengi. Kulikuwa ile ya watoza ushuru, au ndio walikuwa wengi. Hii juzi ya wanajeshi, au ndio walikuwa wengi, maana wanashiriki utukufu. Pia Bwana kuna kushiriki utukufu wakati ambapo umejitolea, wakati ambapo umekubali wito, wakati una Bwana anakuita, anataka kufanya kuwe mwadilifu, anataka kubadilishe, anataka ushiriki naye utukufu yake. Mbona hautaki utukufu ya Bwana? Utukufu ya Mungu ni ya maana sana. Ni utukufu ya Mungu ndio ilirehemu wana wa Israeli. Wale watu nilikuambia walikuwa watumwa, walikuwa watu ambao hawana mbele wala nyuma. Wengine walizaliwa kwa utumwa, wengine walikuwa hawana lolote, mpaka waliambiwa kina mama, nendeni mkaombe vipuli kwa wale wa mama wa Misri. Hawakuwa na lolote, lakini utukufu ya Bwana ilibadilisha maisha yao. Ndio maana ni vyema ushiriki utukufu na Mungu. Wakati unampa utukufu, anarejesha utukufu, mnashiriki na yeye. Hakuna kitu kizuri kama kushiriki utukufu ya Mungu. Unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Zote ndakuwa nakueleza. Utukufu. Tazama Musa, utukufu inakufanya unakuwa kijana. Utukufu inakufanya unakuwa shupavu.
Utukufu inakupa ujasiri. Utukufu inakupa uwezo ya kufanya vitu ambavyo hauyawezi. Utukufu inakufanya usikuwe mtu wa kawaida. Musa hakuwa mtu wa kawaida, maana utukufu ilikuwa mahali pale. Tusome kitabu cha Kutoka ya mwisho 44:34. Hiyo ndio sura ya mwisho ya kitabu cha Kutoka. Maandiko yanasema, the cloud covered the tent and the dazzling light of the Lord presence filled it. Mawimbi ikafurika kwenye hema na ile mwangaza ya Bwana ikajaza hiyo hema. Kwa hivyo utukufu ya Bwana, neema ya Bwana ilijaza mahali pale, ndiliwawezesha kupata ushindi. Hata Musa angerejelea, maana utukufu ya Mungu si ya kawaida. Utukufu ya Mungu hauwezi kuleta mchezo. Mi natazama, napenda sana kufuatilia hao watumishi wa Mungu. Hata crusade naenda pale kwa umbali nasikia, lakini kiona mchezo najua pale hakuna utukufu ya Mungu, pale hakuna uwepo wa Mungu. Mahali naona mchezo, maana uwepo wa Mungu, utukufu ya Mungu ni uwepo wa Mungu. Watu wakileta mchezo kwa madhabahu pale utukufu ya Mungu haiko. Watu wakifanya vitu kwa ile madhumuni ya kujifaidisha, najua utukufu ya Bwana iko mahali pale. Maana Musa aliogopa. Hivi sasa watu waogopi kwenda madhabahuni. Watu wanaleta mzaa kwa madhabahu, maana utukufu ya Bwana haiko mahali pale. Uwepo wa Bwana ilikuja kama mawingu ikajaza ndani ya hema, na nguvu za Bwana ikaonekana mahali pale. Mpaka Musa, because of this Moses could not go into the tent. Kanisa imekuwa baridi, tunapea watu. Nimeona mtu kama Eric Omondi anapewa madhabahu ati anahubiri, na kesho yake ako club, amewekwa katikati ya wanawake wa kuuchi. Maana hiyo madhabahu hakuna uoga, haina uwepo. Mtu kama Embarambamba anakatika, anaimba uchafu na anapewa madhabahu. Maana hizo madhabahu hazina uoga, hazina uwepo wa Mungu. Wakati iko uwepo wa Mungu, hata utaogopa. Kuna vitu utaogopa. Au utampa mwanasiasa ambaye amini kwa Kristo madhabahu, kipaza sauti kama Wajackoyah, unampa kipaza sauti ambayo imetiwa mafuta, ambayo imetiwa wakfu, waseme uchafu, maana hiyo madhabahu haina uwepo wa Mungu. Wakati madhabahu iko na uwepo wa Mungu, iko hiyo uoga, dhamira yao iwezi kuwaruhusu waseme uchafu. Kuna msanii ametoa wimbo, ako hapa katika kila mahali posters, anaitwa Katombi. Anaenda pale, amepewa kanisa atoe kibao chake cha gospel, alafu hiyo weekend ako kwa maposta zimeandikwa pombe, ingia na bia fulani fulani. Maana hiyo madhabahu haina uoga ya Mungu. Wakati iko na uoga ya Mungu hawawezi hata kufikia. Kuna makanisa hawawezi kufikia, wanaogopa uwepo wa Mungu. Musa aliogopa kuingia kwa hekalu, maana uwepo wa Mungu ilikuwa imejaa. Makanisani mwetu tumechafua. Ndio maana kitabu cha Nehemia, Mungu anaambia Nehemia watakase hekalu, maana madhabahu imekuwa baridi, hakuna uoga kwa madhabahu. Vitu ambazo zinafanywa kwa madhabahu, michezo ambazo zinafanywa kwa madhabahu, ati fimbo ya Musa, ati nisalimie, ukuja na 1,000 shida zako zitaisha, ukuja na 500,000, ukuja na dola ngapi? Michezo na sarakasi kwa madhabahu. Musa aliogopa madhabahu, aliogopa mahali ambapo uwepo wa Bwana iko. He feared. Hallelujah. Because of this, Moses could not go to the tent. And the Israelites moved their camp to another place only when the cloud lifted from the tent. Wakati uwepo wa Bwana iko, hata huwezi kupata nguvu ya kufanya sarakasi. Uwepo wa Bwana ikiwa kwenye hekalu, hata huwezi kuwa na hiyo uwezo ya kufanya michezo.
Kuna matamshi na nikitazama runinga, matamshi ya wanasiasa, wanaongea uchafu, wanaongea ukabila, wanaongea mgawanyiko, wanatoa vitisho, na maaskofu wamekaa nyuma. Kwa makanisa pia wanapiga makofi, wakati makabila yanagawa kwa msingi ya kikabila. Ni madhabahu iko baridi, watu hawaogopi, wanasiasa hawaogopi madhabahu, maana pale hakuna utukufu ya Mungu. Pale hakuna utukufu ya Mungu, hakuna heshima ya Mungu, hakuna nguvu za Bwana mahali pale. Wakati Sulemani anajenga hekalu, anabembeleza Bwana, naomba Bwana utukufu yako ikuwe katika hii hekalu. Mungu anamwambia ukitenda vyema nitakuwa pale, lakini wakati ambapo utaniasi, uwepo yangu haitapatikana pale. Uwepo ya Bwana ni ya maana sana. Makanisa imekuwa kicheko, maana uwepo ya Bwana haiko kanisani. Ni kama ile wakati ya Amos, Mungu anawaambia msiende Bethel, pale mnaenda kufanya dhambi. Msiende Beersheba, pale mnaenda kufanya dhambi. Yaani Mungu anaambia wana wa Israeli, Bethel ni mahali ambapo Yakobo alijenga madhabahu. Beersheba ni mahali Ibrahimu alijenga madhabahu, na Isaka pia pale akajenga madhabahu. Lakini Mungu anawaambia asiende pale, maana uwepo wake haiko pale. Wakati wa Eli, maandiko inasema uwepo wa Bwana haikuwa kwa hekalu. Uwepo wa Bwana ni utukufu yake. Uwepo wa Bwana ni heshima yake. Nimekuambia kama rais ako hapa, utaona tu mazingira, utaona tu hali ilivyo, utaona kuna mpangilio ambaye si ya kawaida, maana iko uwepo ambaye si ya kawaida, kuna utukufu fulani. Hata kanisani mwenu, ile wakati rais anakuja, hiyo wiki nzima inakuwa ni watu wanajitahidi sana, wakuwe nadhifu, wafanye vizuri, wakuwe na mpangilio. Hata kama ni wasanii ambao wacheza zile ala za muziki, wataenda pale watafute wale wazuri ili wasijiaibishe, maana iko utukufu. Na tunasahau utukufu ya Bwana imezidi ya rais, imezidi ya mtu yoyote, imezidi ya mbunge. Nikaenda mazishi mwezi jana, mwezi huu tu, mama ambaye alikuwa ameaga ni ajuza mzee sana. Sasa ule bibi mkwe alikuwa anasema huyu mama alikuwa mjane na ni mgonjwa. Kanisa ilikuwa imemwekea alete gunia maragwe, gunia mahindi, na ni mama mzee. Sasa ule mama alikuwa anauliza, kwani nyinyi watumishi, unajua wachungaji wa hiyo kanisa walikuwa wamekaa pale mbele, wamevaa masuti, wanaongoja waalikwe katika ile meza kuu wakule kuku. Walijitambulisha vizuri sana. Akauliza, nyinyi wachungaji kwenyu akumei mchanganyo haina ratiba, rutiba, mbona mmekuwa mnaumiza umama gunia ya maragwe na mahindi, na wakati ambapo alikuwa mgonjwa mlimtoroka, familia ndio ikabeba mzigo mpaka huyo mama wakati aliaga akaita binti akamwambia, tafadhali nataka ile kanisa ilinibatiza nikiwa msichana ndio wanizike, maana wale ni walagai, walikula mahindi yangu, ni watu walinitoroka na wamekula wamefaidika nami. Na watu hao wachungaji walitoroka mmoja baada mwingine, wakatoroka wote. Utukufu gani tunampa Mungu? Watu wanajiuliza, Biblia inasema wajane, yatima na wageni washughulikiwe, lakini kanisa ndio wanaenda pale wanalagai mjane, badala wamsaidie au ndio wanachukua kutoka kwake. Inakuwa ni aibu, hakuna utukufu pale. Kwa ibada zetu tumeweka pesa mbele mpaka Mungu apate utukufu. Watu wanajua kanisani ni mahali pa ulagai. Watu wanajua kanisani ni mahali pa usharati. Watu wanajua kuna binti ambaye namjua wa karibu sana, alipachikwa mimba na alikuwa binti wa kanisa sana.
Mpaka watu wakasema kama hii ndio kanisa, wacha ikae. Uchafu inafanyika, tunakosa kumpa Mungu utukufu, na tunataka tuone utukufu kwa makanisani mwetu, inakuwa ni tatizo sana. Musa anaogopa kuenda pale kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Utukufu ya Mungu inapeana ufunuo. Utukufu ya Bwana inakupa ufahamu. Utukufu ya Bwana inakupa vitu ambavyo viko fiche. Utukufu ya Mungu inakupea vitu ambavyo masomo yako haiwezi kukupa. Utukufu ya Mungu inabadilisha maisha na mtazamo ya maisha yako. Utukufu ya Mungu si tu kanisani. Utukufu ya Mungu pia nyumbani inakuandama. Unajua tuko na Wakristo ambao wameokoka kanisani, lakini nyumbani yao ni chui. Kuna wanaume ni wazuri sana kanisani, lakini nyumbani yao ni simba. Hao ndio wanajua kuwacharaza na kuwapiga wake zao. Kuna wanawake ni wazuri, wanaimba na sauti nyororo kanisani, lakini nyumbani wanatusi watu. Wale ndio wanaleta ugomvi, wale ndio wanaleta shida katika ploti. Utukufu inafaa ikuwe kila mahali. Utukufu inafaa ikuwe kanisani, utukufu inafaa ikuwe pale nyumbani. Wakati unampa Mungu heshima nyumbani, Mungu anafanya uheshimike mahali ambapo unaishi. Wakati unampa Mungu heshima kazini, anafanya upandishwe cheo. Mimi najua kuna wakati ule nyapara mahali fulani nilikuwa nafanya kazi. Nyapara mahali pale alikuwa ni mtu ambaye kanisani ni mwimbaji, kiongozi wa kundi la sifa. Na pale kazini Mungu amemuinua. Hakufika shule ya upili, lakini kazini ni nyapara. Maana Bwana anakuinua. Wakati unampa Mungu utukufu, Mungu pia anakubali ushiriki wa utukufu na yeye. Mungu si mchoyo. Unajua binadamu ndio wachoyo. Unapata mtu ako kwa redio, mwaka nenda miaka rudi, mwaka huu, mwakani, utasikia tu sauti yake. Unajiuliza huyu mtu ana ule mdogo wake. Ni yeye ndio Mungu anamnenea tu, ni kwa vile ako na ile wivu. Hataka kushiriki utukufu, hataka kushiriki na wengine, anataka aende ajulikane. Huko Tasia kuna mchungaji mzee sana, yeye ndiye ameng'ang'ana tu, mpaka unajiuliza kwani anataka kukufia hii mambo? Makuhani walikuwa na staafu baada ya miaka 50. Paulo alistaafu, lakini wewe unang'ang'ana tu, maana wewe unaona hii utukufu ni yangu. Kazi ya Bwana ni kazi nzito. Ndio maana baba mkwe wa Musa akamwambia, teua watu mfanye nao kazi. Utukufu haina wivu. Kama utukufu ya Bwana iko juu yako, hauna mabishano, maana mnafanya kazi ya Bwana. Na mitume walijua hii mambo. Filipo anafanya injili katika taifa Samaria, anafanya injili kubwa mpaka mitume wanasikia wivu, wanaenda kusikia nini inafanyika pale. Yeye baada ya hiyo huduma anaacha watu wote chini ya Petero, kitu ambacho hakifanyiki sahi. Wakati huu tumeweka watu ni wangu. Ukienda ubiri upate watu 10, unaanza kanisa na watu 10, na pengine wewe hujaitwa ukuwe mchungaji, wewe tu uko na roho ya evangelist. Kuna vitu hauwezi. Kuna Biblia inasema their gift ni uwezo, ni talanta. Hauna pengine ya kuwa pastor, hauna ile administration, haujui kuwekanisha watu pamoja. Paulo amejaa na utukufu na anataka ashiriki pia utukufu na watu. Watu ni wachoo kwa madhabahu. Mtu unapata ni yeye tu, miaka nenda miaka rudi ni yeye tu. Mpaka unajiuliza ni yeye ndio Mungu anamsemea peke yake? Mungu anazungumza. Mungu akaambia Eliya kuna watu 7,000 ambao wako Kwa hivyo Bwana anasema, Paulo anatuma Timotheo, anaambia kanisa, pokeeni huyu kijana jinsi mngenipokea, maana ako na roho yangu. Kitu ambacho ni kigumu sana. Unapata kama ni safari, ni mchungaji anabebana anaenda, akiitwa Marekani, miaka anaenda miaka rudi, niende anaendaga tu. Hawezi kuambia ule mdogo wake leo pia tafuta passport, enda uache injili pale, enda pia pale. Ni wewe ndio umeenda ng'ambo, miaka nenda miaka rudi, zaidi ya miaka 20, ni wewe ndio unaenda tu. Mpaka watu wanajiuliza, kwani mtu anakuwaga one man, one man scene? Wazungu unapata hii wakati ni huyu anakuja, hii wakati ingine ni huyu anakuja, lakini Waafrika ni mimi tu, is me, ni mimi peke yangu. Tumejawa na ubinafsi, na hii utukufu yetu inazimika haraka sana. Lakini wakati tunashiriki utukufu, Bwana anapendezwa, maana Bwana pia anashiriki utukufu yake. Utukufu inaleta mabadiliko. Nimekuambia utukufu inaleta ufunuo. Kuna mtumishi mzuri sana wa Mungu anaitwa Ezekieli. Ezekieli alikuwa na utukufu ya Mungu. Uwepo wa Bwana ilikuwa juu yake. Nguvu za Bwana zilikuwa juu yake, na akaweza kupata ufahamu. Alipata ufunuo mpaka ya Yesu, mpaka ya Shetani kabla aende pale amwasi Mungu, vile alivyokuwa pale awali. Ni mtu alipata ufahamu hata wana wa Israeli jinsi watakavyoishi katika nchi ya Babylon. Alipata ufahamu, maana uwepo wa Bwana ilikuwa juu yake. Biblia inasema the book of Ezekiel 43 verse 5, ufahamu kwa nyumba yake tu. Wakati uwepo wa Bwana iko juu yako, ufahamu inakuja tu. 43 verse 5. Biblia inasema the Lord's Spirit lifted me up, uwepo wa Bwana ikamuinua juu, and took me to the inner courtyard where I saw the Lord's temple was filled with the glory of the Lord. Uwepo wa Bwana, nguvu za Bwana zilimuinua zikampeleka pale hekalu, na akaona utukufu ya Bwana imejaa pale. I saw the glory of the Lord. Wewe hutaki kanisa na pale imejaa utukufu ya Bwana, utaona aje utukufu? Huu ni jamaa Mungu alimpa ufahamu mingi sana. Ukisoma kitabu hauwezi kuimaliza. Mungu anampa maono baada ya maono, maono baada ya maono. Biblia inasema vijana wanaangamia kwa ajili ya ukosefu ya maono. Where there is no vision, people perish. Mahali hakuna maono, watu wanaangamia. Na maono tunaonyeshwa Ezekieli, Mungu anampa maono baada nyingine, maono baada nyingine, maono tu, maono zinatiririka tu, maana kuna kitu ilifanyika pale. Uwepo wa Bwana ilimpeleka kwa hekalu, na pale utukufu ya Bwana ilijaa ndani ya hekalu. Wakati unajileta kwa Bwana, utukufu ya Bwana inajaza ndani ya hekalu na mambo inabadilika. Unapata ufahamu, unajua nini inasumbua. Kama ni maombi, unajua kitu ambacho uombee. Kama ni kitu ambacho unafanya, kama ni biashara, unajua ni biashara gani ufanye. Maana uwepo wa Bwana inakupa ufahamu. Utukufu ya Bwana iko inajaza tu kwa ndani ya hekalu, ilikuwa inajaa ndani ya hekalu, ibadilishe maisha ya watu. Utukufu ya Bwana ilijaa ndani ya hekalu, mtu akitoka pale maisha yake haisalii jinsi alivyoenda. Utukufu ya Bwana ilikuwa inajaa ndani ya hekalu ili ibadilishe maisha ya mtu, maisha ikuwe bora, apate ushuhuda. Utukufu ya Bwana ilijaa ndani ya hekalu. Hii ni kitu ambacho makanisani mwetu imekuwa tamaa ya moyo wangu.
Naambia Bwana, wacha utukufu yako ijae mahali hapa. Utukufu yako Baba ijae maishani mwangu. Utukufu wako Baba ijae katika mafunzo, maana nikielewa inanipa ufahamu. Where I saw the temple was filled with the glory of God. Aliona utukufu ya Bwana imejaa ndani ya hekalu. Na angalia vile maisha ya huyu jamaa iko. Angalia vitu mpaka ile mifupa mikavu ambao nyimbo zimeimbwa, ni ufahamu alipewa, maana aliona utukufu ya Bwana ndani ya hekalu. Mara ngapi unaenda kanisani lakini uko pale pale, maana utukufu ya Bwana iko mahali pale. Shida zako zinaongezeka tu, tatizo lako ni lile lile, unajitia kitanzi na unaenda kanisani. Mwezi jana kuna binti alijitia kitanzi ndani ya kanisa mahali inaitwa Homa Bay, maana utukufu ya Bwana iko pale kanisani. Inafaa mtu akuja kanisani anapata suluhu. Mtu akiingia kanisani shida zinapungua ama zinapotea. Watu wanakuja kanisani, tabia ni zile zile, fikra ni zile zile, vile walikuwa huko duniani ndio wako pale. Vile walikuwa na unafiki wanaileta kanisani, vile walikuwa na ukora wanaileta kanisani, vile wako wafisadi wanaileta kanisani, vile ni walevi wanaileta kanisani, vile ni washerati wanaileta kanisani. Maana utukufu ya Bwana haiko ndani ya hekalu. Utukufu ya Bwana inabadilisha mtazamo ya mtu ya maisha. Utukufu ya Bwana inabadilisha fikra za mtu. Utukufu ya Bwana. Utukufu ya Bwana. Makuhani walikuwa wanabeba utukufu ya Bwana, lakini hivi sasa kuna ile dukuduku. Ukiangalia kuna tabia zingine kwa wachungaji, kuna fikra zao, kuna ujanja zao zingine, inaacha mtu akiwa na ile alama mshangao kama uwepo wa Bwana kweli iko pale, kama uwepo wa Bwana iko pale. Makuhani, ndio maana Biblia inasema ghadhabu yao itakuwa kali, maana ni watu ambao Mungu anaachilia utukufu yake, lakini wengi wao wanatumia hiyo utukufu vibaya. Wanatumia utukufu kulaghai watu, wanatumia utukufu kulala na wake za wenyewe, wanatumia utukufu. Kuna wachungaji wengi wako na kesi ya kulaghai watu, walitumia utukufu yao vibaya. Wanatumia utukufu yao vibaya kupotosha watu, wanatumia utukufu yao vibaya kuleta ufisadi kanisani. Maana unasema mimi, wengine wanatumia utukufu yao vibaya kuleta zile dini na zile mila ambazo ni potovu, haziko kwa Biblia. Wanatumia utukufu yao kufundisha watu mafunzo potovu. Wanakuambia mambo ya nyota, wanakuambia mambo ya mishumaa, wanakuambia mambo ya chumvi, wanakuambia fimbo ya Musa. Ni kutumia utukufu vibaya. Na wakuhani, Mungu anatarajia wakuwe na utukufu. Wafalme wa Kwanza 8:10. Biblia inasema, as the priests were leaving the temple, it was suddenly dazzling with a cloud, shining with the dazzling light of the Lord's presence, and they could not go back to perform their duties. Wakati kuhani anatoka pale, anaingia madhabahuni, utukufu ya Bwana inafaa ikuwe juu yake. Vile utukufu ya Bwana ilikuwa juu ya makuhani, utukufu ya Bwana Ilikuwa juu yao. Ndio maana Yesu, kuna watu wanawaambia nendeni kwa kuhani, maana kuna utukufu ya Bwana juu yao. Enda kwa kuhani ya kukague. Lakini makuhani wa siku hizi wanakuambia nataka kukuona faragani, anaenda pale analala na wewe. Kuna wale ambao ni mashoga, nao ni shoga, ni chukizo kwa Bwana. Unashindwa mtu, utukufu ya Bwana itakaa aje katika hekalu ambaye ni shoga? Wengine ni walevi, wengine ni washerati, wengine wako na wengine hata wanaenda kwa wachawi. Utukufu ya Bwana itakaa aje kwa ile chombo ambacho ni kichafu, ambacho kimefanywa najisi, ambacho kijakubalika? Kuhani alikuwa anajawa na Roho, walikuwa chombo cha utukufu ya Bwana. Uwepo wa Bwana ilikuwa juu yao. Siku hizi hauwezi kujua kuhani. Unapata kama utapata kuhani ameshinda anacheza pool, uwepo gani ako nayo? Ameshinda na wapagano, wameongea uchafu mchana yote, anaingia kwa hekalu, mawazo imejaa fikra za kibinadamu. Ameshinda anacheza jua, ameshinda anacheza kadi. Wako wengi pale Tasia, wachungaji wanacheza draft na watu wanacheza pool, wanaongea maneno machafu mchana mzima. Utukufu ya Bwana itapatikana aje? Na huu ni mtu ambaye jioni ikiwa Ijumaa anakimbia huko na ibada, ikiwa Jumatano wako na ibada, ameshinda mchana anacheza pool, ametoka pale alafu aende pale. Utukufu ya Bwana itapatikana vipi? Makuhani lazima ujinyenyekee mbele za Bwana. Makuhani lazima uishi maisha utakatifu ili utukufu ya Bwana iwe juu yako. Hakuna haja ya kulipa watu ya kufanya miujiza. Miujiza inafaa ikuwe automatic. Utukufu ya Bwana, utukufu ya Bwana. Makanisa, watu wanaiba ndani ya makanisa, maana hakuna utukufu. Wachungaji wanapigwa, maana hakuna utukufu. Wachungaji wanatukanwa, maana hakuna utukufu. Wakati utukufu ya Bwana iko, watu wanakuogopa, watu wanaogopa kitu chako, watu wataogopa. Juzi nimepanda gari kutoka mjini, nilikuwa nimekaa kiti cha si cha mwisho, lakini moja kabla ufike ya mwisho, nikaacha simu ndani ya Embassava, nikaenda umbali kama mita 2, ndio nagundua sina simu. Nikatoka unyo unyo, nikaenda pale, watu wote walikuwa wametoka pale gate B. Kufika pale nikapata uzuri, hiyo gari ilikuwa imefunga kazi, imepakiwa pale. Nikaingia ndani ya gari, kuenda mpaka hapo mahali nilikuwa nimekaa, simu yangu ilikuwa pale. Ule makanga alikuwa analala kwa kiti ya nyuma, hakuona hii gari. Watu wote wa nyuma walikuwa pale, hawakuona. Bwana anahifadhi vitu vya kuhani. Utukufu ya Bwana haiwezi kuruhusu watu waguze kitu chako. Ile siku ya Christmas nimepeleka jamii pale Uhuru Park kufurahia. Kuna jamaa wakati napiga picha, kuna mtu akajaribu kunipokonya simu akashindwa. Huyo mtu huyo huyo alienda umbali ya mita 20, alikuwa anapigwa karibu auliwe. Kitu ya kuhani, uwepo wa Bwana. Wakati unaomba, Bwana anazingira maisha yako, haupotezi lolote. Ndio maana kama we ni mchungaji, wakati uwepo wa Bwana uko juu yako, hakuna mshirika wako atapotea. Bwana atawatunza. Unajua kuna wachungaji ambao wameshikilia roho, wajui nani atarudi Jumapili. Lakini wakati uko na utukufu ya Bwana, Bwana anaongeza idadi yenu. Hauna wasiwasi ya mtu kutoka, haufuatilii mtu yote ambaye ametoka, maana uwepo ya Bwana iko juu yako kama kuhani. Roho ya Bwana ilikuwa juu ya makuhani, lakini wakati huu kuhani anaweza kuongea maneno machafu na ako sawa.
Anaweza kutusi watu, anaweza kuongea maneno machafu hata wapagani hawezi kuongea. Uwepo wa Bwana. And the king, 10. As the priests were leaving the temple, it was suddenly filled with the cloud. Hekalu imejawa na utukufu ya kumwezesha kufanya kazi ya Bwana, ya kumwezesha kufanya evangelism. Hawana utukufu. Ndio maana mchungaji watu wake hata hawajakubali Kristo, utukufu haionekani. Watoto wake wamepagawa, watoto wake ni waasi, mke wake ni muasi, watu hataki mambo ya Mungu, marafiki zake na kila mtu wake hataki Mungu wake, maana huyo kuhani amekosa utukufu. Uongo amejaa, utukufu imepungua. Utukufu inaleta utofauti. Utukufu inaleta utofauti. Wakati ambapo umepata heshima, wakati ambapo umeinuliwa, kitu ambacho kilibadilisha maisha ya Mordekai ilikuwa ni utukufu. Alipewa utukufu. Kitu ambacho kileta tofauti kwa maisha ya Yosefu, Mungu alimuonea neema, akampa utukufu, akaheshimiwa, akavalishwa mavazi ya kifalme. Utukufu. Wakati huu rais akisema kutoka leo unachukua nafasi fulani. Hapa Kenya kuna mawaziri ambao hawakuwa na hata cheti cha shule ya upili na wamefanya kazi, maana ile ni agizo ya rais. Agizo ya rais inaweza kuwa, tulikuwa tunaona wale mawaziri wakipigwa msasa, kuna wengine hata vile wanaongea unasema hapana, bado. Kuna vile hata vile wanajibu maswali, lakini maana rais alipiga muhuri, utukufu ilisema na ikafanyika hivyo. Utukufu itakubadilisha hali yako. Ndio maana siku ya leo ningependa nikuhimize, chochote ufanyacho mpe Mungu utukufu ili ushiriki utukufu, uone uzuri ya maisha. Kitabu cha Hagai 2:7. Hagai 2:7. Hawa ni kitabu ambacho lazima ukuwe mwangalifu, usipoenda vizuri unaweza kuipita. 2:7, maandiko yanasema I will overthrow all the nation and their treasures will be brought here and the temple will be filled with wealth. Ukiangalia makanisa zinaongozwa na ulaghai, hakuna utajiri. Maana mahali iko utajiri hakuna haja uongo. Wabadilishi zile mafungo na masomo ya kutoa, wabadilishi maandiko ili wakufanye utoe. All the silver and gold of the world is mine. Fedha na dhahabu zote ni za Bwana. The new temple will be more splendid than the older one, and I will give my people prosperity and peace. The Lord Almighty has spoken. Ndani ya hekalu iko fedha, ndani ya hekalu, ndani ya uwepo ya Bwana, utukufu ya Bwana iko na utajiri, iko na utajiri. Najua watumishi wa Mungu ambao walianza hivi hivi, hivi sasa wanatembea nchi za ughaibuni kama mtu anapanda matatu, maana pale kwa ufalme iko utajiri. Wakati utukufu ya Bwana iko juu yako, utajiri inakuja, madeni inaisha, unakuwa mtu wa kubariki watu, unakuwa mtu ambaye anatafutwa na wako wengi sana. Kuna wachungaji ambaye hata hawakwenda shule, lakini hivi sasa ukiangalia pasipoti yao iko na muhuri nyingi sana, maana mataifa inaongoja waseme, ni utukufu inawaangazia. Utukufu Ya hekalu ya kale itakuwa bora kuliko hekalu mpya itakuwa bora kuliko hekalu ya kale. Hekalu ni mwili yetu. Paulo anasema your body is the temple of the Holy Spirit. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ile wakati ambapo umemkubali Kristo unakuwa kiumbe kipya. Utukufu inaanza kufanya kazi. Unakuwa na utukufu mpya, unakuwa na jina mpya, unakuwa na sifa mpya, unakuwa mtu tofauti. Utukufu inafungulia njia, maana ni vitu vipya inafanyika. Utukufu inavutia. Utukufu inakuepusha na vita vingine. Utukufu inakuepusha na ghasia zingine. Sulemani hakupigana vita, maana ndani yake ilijaa utukufu. Watu walikuwa wanatafuta viongozi, anasema watu wengi waliongoza kwa mashauri yake, maana alikuwa amejaa utukufu ya Bwana. Wafalme walikuwa wanakuja kwake kutafuta mawaidha jinsi ya kuongoza, maana alikuwa amejaa na utukufu. Yule malkia wa Sheba hapa Uhabeshi, Ethiopia, alifunga safari akaenda mpaka Misri, maana alisikia kuna utukufu ambaye si ya kawaida. Ukiangalia Wapersia na Waarabu walikuwa wanaletea Sulemani mali, maana kulikuwa na utukufu. Utukufu inavutia. Wakati uko na utukufu, watu wanakutafuta. Wakati uko na utukufu, kila mtu anataka kuwa rafiki yako. Wakati uko na utukufu, njia zinafunguka. Utukufu inakusaidia kwa kazi ya Bwana. Utukufu ndio inahitajika. Utukufu ndio inaeneza habari njema. Si wewe. Unaweza kuwa na lugha tamu, lakini kama una utukufu ya Bwana, hakuna mtu atakusikiza. Utukufu ya Bwana ndio inafanya unakuwa na utofauti. Unaangalia mitume. Mitume walikuwa watu wa kawaida. Mitume walikuwa na elimu duni, si wote. Kuna wale ambao walikuwa sawa kama Lawi, lakini wengi wao walikuwa watu wa vijijini. Lakini utukufu ya Bwana iliwapa ujasiri, ikawapa ufahamu, ikawawezesha kusimama wima. Na hii ni kitu ambacho unahitaji sana. Kama we ni mfanyibiashara, unahitaji utukufu ya Bwana, maana ile ndio itavutia wateja, ile ndio itakuwezesha chochote kile ambacho unafanya. Hakikisha utukufu ya Bwana iko pale. Natafuta hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13 ugundue wale watu walikuwa watu wa kawaida, lakini utukufu ya Bwana ndio ileta utofauti. Tukisoma Matendo ya Mitume 4 twende pale 13. Biblia inasema the member of the council were amazed to see how bold and Peter, John, the members of the council were amazed to see how bold Peter and John were and to learn that they were ordinary men of no education. Na utukufu ilikuwa wapi? Angalia ukienda pale 4:8, Peter full of the Holy Spirit answered them. Kwa hivyo Petero alijawa na Roho Mtakatifu, alijawa na utukufu ya Bwana, alijaa na uwepo wa Bwana, na ikamwezesha ashangaze wasomi, ashangaze watu ambao walikuwa walimu wa dini, ashangaze wasomi, ashangaze magwiji. Uwepo wa Bwana itakufanya ushangaze watu. Na ukiendelea tunaambiwa watu, hiyo sura 4, watu 5,000 walimjia Bwana. Kwa hivyo siri ya kujaza kanisa ni utukufu ya Bwana. Wakati uwepo wa Bwana inajaa ndani ya hekalu, watu wanakuja tu, watu wanafurika tu, watu wanakutafuta tu, maana uwepo wa Bwana inavutia watu. Uwepo wa Bwana inatoa ile roho ya kung'ang'ana. Unaenda pale, watu wanakuja. Unahubiri, watu wanakuja. Unatuma kwa mitandao ya kijamii, Watu wanafuatilia, watu wa mataifa, maana uwepo wa Bwana inavutia. Walikuwa ni watu, Biblia imenakili vizuri, ni watu hawakuwa na masomo, lakini walishangaza dunia. Pia wewe unataka kushangaza dunia, kubali utukufu ya Bwana iwe juu yako. Utukufu ya Bwana inafanya watu watambue Mungu wako. Kuna watu wamedharau Mungu ya jirani zao, Mungu ya baba zao, Mungu hata ya wachungaji wao. Kwa ajili ya mchungaji akikutongoza, utakuwa tena na imani na Mungu wake. Mchungaji akikulaghai, mchungaji akutusi, mchungaji wakati anatatua mambo asitatue na hekima, akugandamize. Ama mchungaji akionyesha ile ubaguzi, inasema nini kuhusu Mungu wake? Upate mchungaji amefumaniwa kwa nyumba ya mtu wa kila uroda, inasema nini kuhusu Mungu wa huyu mchungaji? Mchungaji akikuwa mtu ambaye ndiye analialia, mchungaji akikuwa mtu wa ufisadi, inasema nini kuhusu mchungaji? Mchungaji akiwa ni ule mtu ambaye ndio mkora, inasema nini Mungu wake? Watu watasema Mungu wa huyu mtu ako namna gani? Kama mchungaji anafanya miujiza kwa kushika watu sehemu nyeti, watu wanasema nini juu ya huyo Mungu? Kuna wachungaji wanafanya miujiza kushika watu sehemu nyeti na wako wengi sana. Inasema nini kuhusu Mungu wake? Wapagano, wafalme wapagano waliona Mungu wakatangaza, Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego aabudiwe. Maana waliona utukufu ya Bwana ndani ya watu. Waliona moto inafanyika, moto imewekwa mara saba, lakini hawa jamaa wateketei. Wakasema kweli kuna utukufu hapa. Kila mmoja, mfalme akatangaza. Tuende kitabu cha Danieli. Na huyu ni mfalme ambaye ni mpagano. Mfalme mpagano anatangaza. Danieli 3:28. The king said, huyu ni mfalme King Nebuchadnezzar ambaye alikuwa anaabudu miungu. Akasema, the king said, praise the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Utukufu itafanya watu wapende Mungu wako. Utukufu itafanya watu wavutiwe na Mungu wako. Utukufu itafanya watu waabudu Mungu wako. Wakati wanaona Mungu wako anakuinua, Mungu wako anakupa shahada, Mungu wako anakupa hati miliki, Mungu wako anakuwezesha watoto wako wanakuwa werevu shuleni, watoto wako hawakuaibishi, wanapenda Mungu wako. Nashukuru Mungu sana na sikujivunia. Unapata mahali ambapo tunaishi kuna watu wengi sana wameenda kanisani mwetu, wanasema lazima tuende tuone majirani. Si mahali nimeishi, nimepeleka majirani wengi sana waone tu mahali ambapo tunafanya ibada, maana Mungu wetu anapendeza. Wakati unaishi vizuri, majirani watavutiwa na Mungu wako. Wakati unaheshimu mke wako, wakati unakuwa mtu mwadilifu na mwajibikaji, wakati unakuwa mtu ambaye hapendi ufisadi, wakati mtu anaishi maisha isiyokuwa na unafiki, wakati ambapo unaishi maisha utakatifu, bila shaka watu watapenda Mungu wako. Mfalme King Nebuchadnezzar anasema abarikiwe, atukuzwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu ambaye aruhusu watu wake wateketee. Mungu ambaye anasimama na watu wake. Mungu ambaye anainua watu. Mungu ambaye anapea watu jina. Mungu ambaye anapea watu tuzo na anawapea cheo. Mungu ambaye aruhusu watu waangamie. Siye peke yake, hata Danieli Kuna mchungaji ambaye ameonekana akicheza na simba, anasema kama ile wakati wa Danieli. Danieli alifanya watu walipenda Mungu wa Danieli, maana Mungu wa Danieli hakuwa Mungu wa Shakahola. Mungu wa Danieli hakukuwa Mungu wa ule mchungaji, samahani, ni marehemu sasa. Ule alikuwa pale Cabanas, anachukua makahaba, anawalipa pesa, anawaambia tufanye miujiza, alafu anawalipa. Anafanya watu wanachukia Mungu wake zaidi. Ukora nyingi inafanya Mungu achukiwe zaidi. Wakristo tukiwa na unafiki, tunaenda kulewa. Unajua Wakristo wanalewa sana. Ukienda kwa hizi vilabu ambazo zimejificha, Wakristo wanapenda sana. House party Wakristo wanapenda sana. Wakristo wanapenda zile zinaitwa team building. Maana wanaenda pale wanakunywa mawaini, hakuna mtu anawatazama. Wakristo wanalewa ndani ya ndege, mahali watu hawatambui. Wakristo wanalewa kwa zile business trips. Alafu unajua inakuwa ni tabia, inakuja mpaka siku ingine unalewa hadharani, watu wanajiuliza, ha, kumbe unakunywaga. Watu wanachukia Mungu wako. Kuna mama nilikuwa nimeheshimu sana. Kuna siku nilimpata amelewa chakari, na ako na kijana kadogo, wananyonyana kwa barabara. Ni Mungu anamwanika utukufu. Watu wanachukia Mungu wako. Mfalme ambaye anaitwa Darius aliheshimu Mungu wa Danieli. Nilikuwa naongea na jamaa leo asubuhi, nilikuwa namwambia hata watu wakikwambia ni bure, wacha kubishana na watu, wacha matendo yako inene. Wakisema wewe hautakuwa kitu, wacha matendo yako inene. Wacha kubishana na watu, wacha Mungu akutetee. Mungu wako atakutetea. Watu wakisema wewe hakuna kitu utaweza, wacha Mungu wako akutetee. Mungu anatetea watu wake. Nashindwa na mchungaji, mtu anamkwaza kidogo kwa mitandao ya kijamii, anamtusi, anatusi wana wa habari, anatusi mtu yoyote. Wacha Mungu akutetee, wacha watu waone Mungu wako. Ati pale ati umeshikwa, unaweza kutusi watu, unaweza kutusi wanasiasa. Wacha Mungu akutetee. Kitabu cha Danieli 6:26. Mfalme mwingine ambaye alitambua Mungu wa Danieli. Biblia inasema, "Greetings, I command through my empire, everyone should fear and respect Daniel's God." Sikia vile mfalme mpagano ambaye anaitwa Darius, baada ya Daniel kutupwa katika tundu la simba na Mungu kumwokoa, utukufu ya Bwana inafanya mfalme anatambua Mungu. Anasema kila mtu aogope na heshimu Mungu wa Danieli. He's a living God and he rule forever. His kingdom will never be destroyed and his power will never come to an end. Utawala yake haina kikomo. He saves and rescue. Anaokoa na anakomboa. He perform wonders and miracles. Sikia sasa, huyu ni mfalme mpagano anashuhudia miujiza. Wakristo ati sasa unaanza kujitetea. Si wale watu, kuna mtu alisema yule mtu ambaye amefanyiwa miujiza hataki huyo mchungaji ndiye aseme nimemponya, anataka kwa ile kijiji, maana anatoka kwa kijiji. Wacha watu washuhudie. Hakuna mtu amejitokeza. Unajiita nabii, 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 lakini watu unalipa watu ndio wafanye miujiza. Wacha watu washuhudie. Wale watu wanatoka kwa watu. Wakati wa Yesu alikuwa anafanya miujiza, anawatuma kwa watu, watu waende washuhudie. Ni watu ndio walikuwa wanashuhudia.
Huyu jamaa alikuwa kipofu, huyu jamaa alikuwa kiwete, huyu jamaa alikuwa kiziwi, huyu jamaa alikuwa amepagawa. Hivi ndivyo injili ilikuwa inaenea. Si kulipa watu wawili watatu, ati huyu jamaa nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi. Unazungusha mtu wa wenyewe kila mahali, huyu jamaa nilimfanyia. Huyo si Mungu wa Eliya, huyo si Mungu wa Danieli. Mfalme mpagano ameona miujiza. Wacha watu waone miujiza. Tuache kulipa watu, tuache kulipa watu, tuache kununua ma wheelchair na tunanunua ma stretchers. Hatunasema tumeponyesha watu, na unajua vizuri ni wewe umenunua. Alijionea, maana utukufu inajinenea. He saves and rescue. He perform wonders and miracles in heaven and on earth. Hii ni shuhuda ya mfalme mpagano. Watu wapagano waseme na wakuje ndani ya kanisa watafute Mungu. Watu walikuwa wanafuata Mungu juu ya miujiza, juu wanajionea. Lakini miujiza za siku hizi ni zenye tunasikia na ndiye alifanyiwa, unafuata juu ulisikia. Kumbe ni watu. Tuliona Kanyari ilikuwa inaonyeshwa upekuzi vizuri, zile michezo wanacheza, vile wanapiga masimu, na we pale unapambazwa. Wacha watu waseme. Wale watu wanaishi na watu kwa vijijini, mitaani, watu wanawajua, na utashangaa sana. Utukufu ni ya muhimu sana. Omba Mungu siku ya leo akupe utukufu. Omba Mungu siku ya leo ashiriki utukufu yake nawe, na utakuwa na mabadiliko. Baba, katika jina la Yesu, tumegundua leo Baba kwamba utukufu yako ndio inaleta tofauti. Nyosha mkono wako wa rehema, wacha utukufu wako Bwana ikajae ndani ya maishani mwetu. Wacha maisha yetu kakuwe na utofauti. Jina lako liinuliwe Baba. Mungu ambaye alifanyia Eliya akambadilisha kwa miaka 3, aliagiza mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Na alikuwa maandiko inasema alikuwa mtu wa kawaida. Mungu wetu, wewe ndio ulifanyisha. Mitume walikuwa watu wa kawaida, lakini walifanya miujiza. Baba, siku ya leo wacha utukufu wako ikatende kazi maishani mwetu. Baba, siku ya leo tuinue, tupiganie, tupe ushindi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai siku ya leo chochote utafanya, hakikisha unampa Mungu utukufu kwa fikra, kwa maneno, kwa matendo na kila kitu ambacho unafanya. Wacha utukufu ya Bwana ikadhihirike maishani mwako. Kuona hii video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime. Erick ni ERICK Sublime. Na bila shaka utaona video vingi viko pale. Utaenda pale na utabarikiwa sana. Na ningependa nikuhimize, kama kuna jambo ambalo ungependa kujua kwa ile comment section, niambie pale na utabarikiwa sana. Na pia ningependa uchukue hii fursa kuona video ambazo zinaibuka kwa kusubscribe kwa hii channel. Ile kitu ambacho kiko pale katika inakaa kama kengele, bonyeza pale, utabarikiwa sana sana sana. Ningependa pia nikusihi usimame na hii huduma kwa hali na mali. Chochote kile ambacho Mungu amekubariki itakuwa ya maana sana, tutaipokea kwa moyo mkunjufu. Chochote kile ambacho uko nacho unaweza kusimama nacho na Mungu atakubariki. Kwa njia ya kutoa, unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa. Nambari ya Mpesa ni 0725102528, 0725102528. Na utabarikiwa sana sana sana. Tuko pale pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuna soko pale, njoo chumba nambari 245. Na ningependa nikualike katika chuo chetu cha theolojia. Tuko na college ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College. Imesajiliwa ndio. Kuna watu wengi wanajisajili, usiachwe nyuma. Nitumie ujumbe barua pepe Mount Moriah. Moriah ni MORIAH. Mount Moriah Center at gmail.com. Mount Moriah Center at gmail.com. Nitumie ujumbe na nitakupa ufahamu zaidi.
Jinsi unaweza kujisajili kwa chuo hiki, malipo iko sawa, unawezana na utabarikiwa sana sana. Nipigie simu, nitumie ujumbe, nambari ikiwa 0725102528, na chochote kile ambacho ungependa ufahamu, nitakuwa na furaha sana kukueleza na utabarikiwa sana sana sana. Tuzungumze, tusemezane, tukutane katika makala mengine. Mungu akubariki, akuhifadhi, akuonekanie, akupiganie vita, na zaidi ya yote utukufu ya Bwana idhihirike maishani mwako. Nakupenda sana sana. Kwa jina naitwa Onyango Erick. Tuonane wakati mwingine. Masalam.